Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, zile taarifa za kisoka zote tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories, wakali wa kuuza vifaa bomba vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie kwa msimu huu wa mwaka 2024. Kitu kikubwa, klabu ya Simba tayari imesafiri kwa ajili ya mchezo wa NBC Premier League, nikimaanisha Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini mbali na hapo, Simba Sports Club jana walipata ushindi mnono dhidi ya Tembo kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup pale Chamazi Azam Complex, mabao 4-0, tukiona ingizo jipya pa Omar Jobe likifanya vizuri. Lakini mbali na hapo, Simba Sports Club tunaona maingizo mapya ni mengi kidogo kwenye dirisha dogo la usajili. Tukiangalia Edwin Balua ameingia, Karabaka pia akiwa ameingia, Kublani akiwa ameingia, Freddy. Mbali na hapo pia tunamuona pa Omar Jobe ambaye ana rekodi nzuri sana ya kutisha, anaingia Simba akiwa na rekodi ambayo inaongeleka, naye akiwa ameingia kama ingizo jipya katika dirisha dogo la usajili. Lakini kuna wachezaji ambao wameachwa na kuna wachezaji ambao walisimamishwa kwa sababu ya kinidhamu, na mpaka sasa ambaye amesalia kikosini ambaye alisimamishwa na amerejeshwa kusemekana ni Chama, ambaye mashabiki wanatamani kumuona uwanjani baada ya muda mrefu sana kukosekana katika michezo ambapo mpaka NBC ilisimama kupisha katika michuano ya kimataifa ile ya AFCON, Chama hakuonekana. Mara ya mwisho tumemwona Chama katika mchezo wa AFCON alipokuwa na timu yake ya Zambia, aliasisti goli la Patson Daka, ambapo Chama tunajua uwezo wake ni mkubwa. Sasa amekuwa akiuliziwa na mashabiki, vipi, ameshatua tayari Msimbazi kwenye kikosi kuungana na wenzake kwa ajili ya kuweza kuipambania Simba katika viporo vilivyobaki vya kumaliza ungo ya kwanza ya NBC Premier League. Sasa majibu kupitia website ya Mwanasport yako hapa, ambapo nimekusogezea ikiwa nasema kwamba Simba leo asubuhi hii imeenda Kigoma kuifuata Mashujaa FC, lakini katika safari hiyo kiungo Chama amekosekana. Katika msafara wa Simba ambao wameondoka Dar es Salaam wamekosekana mastaa wawili pekee, akiwemo Chama ambaye awali alikuwa amesimamishwa pamoja na beki Inonga ambaye yupo katika majukumu ya timu ya taifa kwenye mafainali ya AFCON kule nchini Ivory Coast ambazo zinaendelea, na yuko katika timu ya taifa ya DRC Congo. Kocha Abdelhak Benchikha amezungumzia kwa kifupi juu ya Chama akisema kwamba hajajiunga na timu wala hajui atajiunga lini, lakini kikubwa kwamba nukuu inasema Chama bado hajajiunga na timu, hawa ndio wachezaji ambao tunaondoka nao kwenda kucheza mechi mbili ngumu za ugenini, alisema Benchikha. Taarifa ndani ya Simba zinasema kwamba Chama tayari ameshatua nchini na anatarajiwa kusafiri wakati wowote kuanzia kesho kuungana na wenzake. Benchikha ameendelea kusisitiza kwamba ratiba ya mechi ni ngumu, lakini hajajua wanaenda kukutana na aina gani ya uwanja. Nukuu inasema hizi ni mechi zilizo karibu sana, nimewaambia wachezaji wajiandae kiakili, hatujajua tunakwenda kukutana na viwanja vyenye ubora wa aina gani, lakini tunatakiwa kwenda kupambana na mazingira yoyote tutakayokutana nayo huko, alisema Abdelhak Benchikha. Simba inashika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 23, huku Mashujaa FC ikiwa na pointi 9 ikiwa katika nafasi ya 15. Msimamo ndio ulivyo. Maoni yako ni yapi? Unadhani Simba bado Chama ana nafasi yake ndani ya Simba ya Abdelhak Benchikha? Lakini mbali na hapo, niambie utakuwa ni mchezo gani dhidi ya Mashujaa FC ambao tunaona rekodi yao wameanza vizuri pale mwanzoni kwenye NBC Premier League ambapo msimu ulipoanza, lakini hivi sasa kama wamepungua kasi hivi. Unaona itakuwa ni mechi ya aina gani Simba versus Mashujaa FC? Niachie maoni yako, usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories. Hawa ni wauzaji wa vifaa bomba vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi, Dar es Salaam. Wanashonea na kudesign seat Cover za magari, wanauza Android radio size zote kwa magari yote, wanauza KD Base, mziki wa magari bomba kabisa, taa zote za magari unazipata pale, lakini pia spray au air fresh za magari zikiwa zinapatikana pale. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina moja la k.d_car_accessories. Wanakuambia sasa hivi nunua gari yako popote pale au agiza, lakini muonekano mzuri wa gari ya kisasa kabisa waachie wao, nenda pale KD Car Accessories. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?